Waliokufa wana uwezo wa kutuona ama kutusikia? Je, unaamini ibada ya wafu kanisani ni sawa? Je, unafikiri Mkristo ama mwanadamu anaweza kupata suluhu katika uchawi? Tukisema Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, tunamaanisha nini?
Jibu kwa Mashaka. Ndugu mpenzi mtazamaji, popote ulipo, tunakaribisha kwenye kipindi cha Jibu kwa Mashaka. Ninajua kwamba wewe umeketi ukisubiri sana, na tunashukuru sana kwa muda ambao umechukua kusikiza yale ambayo tunajadili na kujibu baadhi ya mashaka tulizo nazo. Basi mpenzi mtazamaji, leo tumejaliwa kuwa na walimu hapa ambao tutazungumzia mada nyeti kabisa juu ya je, shetani yuko wapi? Ni swali ambalo watu tunajiuliza kila wakati, kwa sababu wengine wanasema shetani ni wewe, wewe ni shetani, wewe ndio unaku. Hebu tu leo tungependa tujue kuna mtu anaitwa shetani. Walimu hapa tumebarikiwa kuwa na mwalimu Kidika Eli, ningeomba kwamba aweze kuwasalimu.
Hamjambo watazamaji na karibuni kwa kipindi chetu.
Asante. Pia anafuatwa na mwalimu To Eliud kutoka sehemu zile za Eldoret. Naomba nafasi aweze kuwapa salamu.
Karibu sana mtazamaji, utamakinika tena leo.
Basi pia tuna dada wetu pia kutoka sehemu zile za Kiminini, ningeweza kumpa nafasi aweze kuwasalimu.
Karibu sana watazamaji, msibanduke.
Asante. Karibu tena mtazamaji kwa kipindi hiki. Leo tutaweza kuangalia kule mashinani, tusikie pia watu wanasema nini juu ya shetani. Shetani ni nani? Shetani anakaa wapi? Na kazi yake ni nini? Kwa nini Mungu akaumba shetani? Kwa nini anatutesa? Hebu tuende mashinani kidogo tuangalie, halafu kisha tutarejea tukijadili jambo hili.
Katika mtazamo wangu naweza kusema shetani yeye ni roho na shetani yuko mahali popote pale. Ndio sababu yeye, kwa sababu ya hali yake kwamba ako roho, yeye ni roho, huenda alafu akawadanganya watu. Sasa shetani yuko mahali popote.
Mimi kwa kuelewa kwangu, shetani yuko katikati yetu sisi, maana huwezi muona. Maanake kulingana na mawazo yetu sisi, yale tunawatendea wetu wenzetu, ama mtu akifanyia kitu, ndio unaelewa kwamba huwezi ona shetani kwa macho yako. Huwezi kumuona, lakini utamuona kwa vitendo ambazo zinatokea, ambayo ni vitendo vibaya.
Shetani yuko hell. Ako hell, lakini yeye huwa anatuma agents wake, malaika wake wakuja wa confuse watu so that watende dhambi, ndiposa mara ya mwisho wahukumiwa pamoja. But shetani yuko hell, hayuko hapa duniani.
Shetani upande wangu mwenyewe vile mimi mwenyewe naelewa na uwezo wangu na ile ufahamu Mungu amenijalia, shetani yuko miongoni mwetu sisi wanadamu. Kwa sababu mimi naweza kuwa niko nimesimama mahali fulani ama vile nimesimama hapa hivi, labda nafikiria kwa ubaya ama nafikiria mabaya kukuhusu wewe. Sasa hapo ni kama mimi niko kando na maongozi ama na neno la Mungu, kwa sababu Mungu anasema tukue na amani na kila mtu. Sasa ile nimefikiria kibaya ile ndio kusema nimekuwa nini, ni kama niko mfasi wa shetani. Sasa hapo ni kama nimetenda dhambi, na mtu anatenda dhambi ni mfasi kama mfasi wa shetani.
Shetani vile mimi naelewa, ye shetani hukaa ndani ya mtu. Sasa yuko katikati yetu, yuko ndani ya mtu ambayo atendi mapenzi ya Mungu, anakaa pale ndani.
Okay, sawa.
Sasa yuko ndani yetu.
Walimu, unaona tumetazama sisi wote kwamba hapa kuna watu wana mashaka juu ya shetani. Wengine wanasema wewe ni shetani, shetani ni mwanadamu mwenzako. Hebu leo tuulize msema kweli, na ndio maana tunajibu moja tu juu ya mashaka tulizo nazo. Hii shetani alikuwa nani? Shetani ni nani?
Mwalimu, ni vizuri tuweke wazi mwanzo mwanzo. Kwanza kwamba shetani si dhana, si wazo, si jambo la kufikiriwa, si hadithi za Abunuwasi.
Hadithi tu za kizee.
Haya, shetani ni kiumbe halisi. Na Biblia itatuweka wazi alitoka wapi, mbona kaitwa shetani.
Naam. Basi
Na tusisahau kwamba shetani akiwa ni kiumbe alikuwa na uzuri wake na urembo wake.
Kwa sababu neno shetani likitajwa tu hivi watu wana associate na ubaya wote, bila kuelewa kwamba yeye ni nani.
Kwanza wanamfikiria ni mweusi.
Na kuweka pembe kwa kichwa na mkia.
Ndio.
Hebu naam.
Mwalimu, pengine tuangalie katika kitabu cha Isaya 14 fungu la 12.
Ya, inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliangusha mataifa. Nao ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika upande wa mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Ndio.
Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo.
Ndio.
Naam.
Kwa hivyo Lucifer alikuwa na utukufu wa Mungu. Lakini shetani hana utukufu wa Mungu.
Kwani Lucifer na shetani?
Hapo hiyo ndio swali sasa.
Naam.
Mwalimu, aliyeitwa Lucifer akiwa malaika, kerubi afunikaye, alipoanguka kaingia dhambini, yeye ndiye chanzo cha dhambi. Basi dhambi ilipopatikana ndani yake, akageuka kuwa Ibilisi shetani.
Tabia yake ikakuwa ya Ibilisi.
Ya Ibilisi shetani.
Ya Ibilisi shetani.
Aha, kwa hivyo kwanza alikuwa, kwa hivyo mtazamaji, ni kwamba Mungu hakuumba Ibilisi, alikuwa ameumba malaika mkamilifu,
Ata.
Kamilifu.
lakini uovu ulipoonekana ndani yake aliweza kukataa na kufuata maagizo ya Mungu, na ndio maana akaitwa.
Na labda tuone uzuri wake mwalimu katika Ezekieli 28. Ndio kweli wote tuelewe kwamba hakuwa kiumbe muovu akiumbwa, hakuwa 28 anzia kifungu cha 12 pia hakuwa na uovu wowote, hata maumbile yake yalikuwa ya pekee sana, ya pekee sana.
Yalikuwa masafi sana, ya kipekee.
Soma mwalimu 28 anzia kifungu cha 12.
Ezekieli anasema, tuanzie 14.
Ndio.
Wewe ulikuwa kerubu mwenye kutiwa mafuta afunikae.
Ndio.
Na tulizungumzia wakati mmoja juu ya malaika mwalimu, makerubi na maserafi.
Manake sasa hapo yeye ni malaika.
Ndio.
Ni malaika ambaye alikuwa chini ya
Kerubi.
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 kiti cha enzi cha Mungu.
Kweli.
Ndio.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Ndio.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa,
Ulipoumbwa.
Ulipoumbwa.
Ndio.
hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Uovu gani?
Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nao umetenda dhambi.
Mwalimu, rudi kifungu cha 12 tena, maana kuna uzuri fulani nataka ionekane.
Mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri.
Ukamilifu wa uzuri. Huyu anayetajwa kama mfalme wa Tiro ni katika hali ile ya mifano. Mfalme wa Tiro alikuwa mkatili sana, akafananishwa na shetani. Lakini sifa na hulka hizo zilikuwa zake shetani. Shetani anaambiwa ulikuwa mkamilifu wa uzuri. Alikuwa mrembo, yani katika urembo wa kuonekana maumbile alikuwa ameumbika vizuri.
Na aliwekwa katika milima ya Mungu
Na ndio
Mtakatifu.
akitembea huko juu.
alikuwa na uwezo hata wa kutembea juu ya mawe ya moto.
Uwezo. Lakini Ezekieli anasema dhambi ikapatikana ndani yake.
Ndani yake.
Aha.
Dhambi gani? Uliposoma Isaya 14:13, alisema moyoni mwake, nitajikiinua kiti changu juu ya aliye juu,
4.
Nifanana na yeye aliye.
nifanane naye. Hiyo ndio dhambi aliyotenda,
Ambaye ni dhambi kubwa mwalimu.
dhambi kubwa sana.
Kwa hivyo hapa tumetambua Lucifer alikuwa malaika kerubi, alikuwa anakaa kwenye kiti cha enzi, chini ya kiti cha enzi. Alikuwa na umbo nzuri. Hizi picha ni za kudanganya.
Aza kudanganya.
Mwalimu, watu wanaweka picha katika mabango vile shetani ukaa, lakini sivyo vile wanavyo.
Za kudanganya. Na kwa Mwafrika
Na kwa Mwafrika wanaweka picha za kutisha, wanaangalia vile shetani ako na nini yake, ako na nguvu zake, na tena shetani.
Kwa hivyo hebu mtazamaji, ningependa uweze kuelewa kwamba Mungu hakumuumba shetani, lakini kwa sababu ya uovu kuibuka ndani yake
Hata bwana mwenyekiti,
Yes.
ndiposa jina lake likaja nini?
Kwenye kitabu cha Ufunuo 12.
Mwalimu, ili mtazamaji asishangae mbona tunazingatia sana kusema kwamba si mwanadamu, si mweusi, ni kwa sababu akiwa na dhana hiyo kwa mawazo yake na kwamba shetani siku zote ana sura mbaya, ni mweusi, shetani atakuja.
Naam.
Na tukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili, Biblia inasema anakuja kama malaika wa nuru.
Ndio hiyo sasa mwalimu.
Yes, 11
Sasa mwalimu, huyu aliyezoea shetani kuwa mweusi na sura mbaya, akikutana na kiumbe mwenye utukufu,
Kizuri.
Utukufu
atamwamini ni malaika wa Mungu.
ni kweli.
Kwa hivyo tuchukue tahadhari mtazamaji. Nashukuru kwa walimu. Hebu tuelekee kwa haraka kidogo. Kwa hivyo shetani yupo.
Yupo.
Shetani
Alipoanguka, kitabu cha Ufunuo 12 nasema alipoanguka akaitwa nani?
akaitwa
Aha, tusome. Ni muhimu kusoma hiyo.
Na kwa sababu naona kidogo mwalimu, hebu
Ufunuo 12. Soma kifungu cha 9 hapo.
Inasema
Ndiyo.
kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Aha. Ndiyo.
Nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndiyo.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa wa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Ndiyo. Anaitwa shetani, anaitwa Lucifer, anaitwa Ibilisi,
Anaitwa Ibilisi,
Mdanganyifu,
anaitwa mkuu wa anga,
anaitwa joka,
joka.
joka.
mambo hayo yote ni mmoja huyo.
Asante. Na anakaa wapi?
Ndio.
Alipotupwa anasema kwamba alitupwa kule duniani. Where does he stay? Anakaa wapi?
Waefeso 2:1.
Efeso 2:1.
Waefeso 2:1 hadi 2.
Hebu tusikie anakaa wapi? Kitabu cha Efeso 2:1.
Ndio.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Mwalimu, sasa inaweka wazi kwamba mfalme wa anga.
Wa anga.
Lakini kuna sehemu pia hapo inasema afanyaye kazi ndani ya mioyo za watu gani? Za wale wasiomwamini Mungu. Sasa unajua tuna watu wengi, kuna watu wanasema anaishi chini ya bahari, mahali inaitwa Bermuda Triangle. Hiyo yote ni mawazo ya wanadamu tu. Lakini kwa mujibu wa Biblia tunahitaji kufahamu kwamba yuko duniani.
Kwanza
Yuko duniani, shetani.
Yuko duniani. Hayuko mbinguni. Yuko duniani. Anatawala dunia hii.
Hebu tuende katika Mathayo 4 na tuone aya ya 8.
Mathayo 4 aya 8. Inasema hivi. Inasema kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Unaona? Yesu alipokuwa katika hali ya kufunga siku 40 usiku na mchana, alitaka msaidizi kutoka mbinguni. Amwambie pole kwa ajili ya kuja kuokoa wanadamu. Umejitoa ya kutosha. Lakini kwa mawazo yangu duni naona alimzukia kama malaika. Akamfunika na Yesu akasikia kweli malaika ameshuka. Lakini swali lake la kwanza, kama wewe ni mwana wa Mungu, Yesu akaanza kujiandaa kwa vita.
Akajua huyu
Huyu sio malaika kutoka mbinguni. Na ndio unaona amempeleka katika jaribu la kwanza, jaribu la pili, jaribu la tatu. Yesu amegundua, oh, jinsi vile ulitaka uabudiwe mbinguni ukafukuzwe, ndipo unapotaka ni kuabudu, ondoka. Na akamfukuza.
Kwa hivyo akamwambia ni enzi kwamba anatawala dunia, akamwambia ukinisujudia hii yote ni nini?
Itakuwa yako.
Miliki, nitakupa miliki, maana
Nitakupa kwa sababu ni yake.
Nitakupa hii.
yake ni yangu. Kwa hivyo anayetawala dunia alipokuja duniani akasema ya kwamba yeye ndiye amechukua. Si kwamba ni yake, lakini amenyang'anya.
Hata
Tuangalie.
Maana
Paulo katika Wakorintho wa pili 4 mstari wa 3 na 4 anasema kama injili itasitirika, yani itajificha, inasitirika kwa wale wanaopotea.
Itajificha wanaopotea.
Fungu la 4 linasema maana Mungu wa dunia hii amewapofusha
Ehe. Mhm.
Mawazo.
Mawazo, fikra wasipate kushukiwa.
mawazo yao. Unaona sasa lengo lake katika hii dunia ni kuhakikisha kwamba injili isiingie watu wa Mungu.
Mhm.
Injili ya utukufu wa Mungu.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, pote ulipo, umesikia kwamba shetani, Mungu hakumuumba shetani katika hali ile alivyo sasa, bali alikuwa amemuumba malaika mkamilifu ambaye alikuwa anaitwa Lucifer. Tena alikuwa ni kerubi, alikuwa na mabawa akiimba nyimbo zilizo nzuri, tena una umbo nzuri, lakini kwa uovu ulioingia ndani yake na kutaka kufanana na Mungu, basi nafasi ya kupatikana mbinguni. Vita vikaanza mbinguni, akashuka. Na kwa hivyo yuko katika ulimwengu huu. Tumeona kwamba alimjaribu Yesu akitaka kumwangusha, na hivyo hivyo ako kutujaribu kila wakati. Tunapoenda pumzikoni, usiondoke, kwa sababu tutaendelea kujua kwamba anakaa wapi na makusudi yake ni yapi, na ni kwa njia gani tuwaweze kuepuka, na ni kwa ushindi gani tuwaweze kupokea kupitia Yesu Kristo. Mtazamaji, ningeomba kwamba tutakapoenda mapumzikoni usiondoke, tutarejea kwa muda mfupi. Jibu kwa Mashaka. Jibu kwa Mashaka. Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi hiki. Kama umefungua televisheni yako hivi sasa, tunaendelea na kipindi cha Jibu kwa Mashaka, na tunazungumzia na kuangazia sana juu ya huyu Ibilisi au Shetani ambaye ameudanganya ulimwengu, na tumetambua ya kwamba yeye alikuwepo tangu na alikuwa ni malaika na kazi. Hivi sasa tungependa kuendelea zaidi kuangalia kiti chake cha enzi ama anakaa wapi katika ulimwengu huu. Mtazamaji, pia pale chini kuna nambari ya simu ambayo utaitumia ukiwa na swali au ukiwa na jambo la kuchangia au wazo. Pia utaziweza kutuma katika na harafa fupi, nasi pia tutakuwa wenye kujibu ama na pia kupata kubarikiwa. Jambo lingine ni kwamba tunasikiza tunes ambazo ungependa kuzisikia za kupatia tumaini, za mafungu ya neno la Mungu, za Biblia na pia za kuweza kupatia uwisho katika maisha. Basi mtazamaji, tungependa tuendelee na kipindi hicho. Tulikuwa tumefika mahali ambapo tumeona kwenye kitabu cha Ezekieli 28 kuanzia 12 kuendelea na kitabu cha Isaya. Tunataka sasa tuangalie shetani anakaa wapi. Walimu, shetani anakaa wapi?
Mwalimu, turudi Isaia. Turudi Isaia hii. Isaia 14.
14.
Hebu tusomee tena mwalimu katika kifungu kile cha 12 na 13.
Inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliangushwa mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
Ndio. Oh, hapo inatajwa jiografia inaletwa hapo. Nasema pande za kaskazini. Anasema alidai atafanya hivyo. Alisema atainua kiti chake juu ya nyota za Mungu. Lakini tuna uhakika alishushwa. Akaja duniani. Akasema duniani atakaa pande za kaskazini. Mwalimu, nisomee pia katika Ufunuo 13.
Ufunuo 13.
Ufunuo 13.
Haya mwalimu, tunapo Ufunuo 13
Ndio.
inasema, samahani.
Nisomee kifungu cha pili, cha kwanza, cha pili. Ndio.
Inasema, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
Kwa mujibu wa fungu hilo mwalimu, kwamba shetani ana kiti cha enzi na anaweza peana. Kumaanisha kweli usitafute mahali anakaa mahala fulani fulani. No, yeye mwenyewe amejiwakilisha kupitia kwa watu. Watu wamepewa, unajua mnyama ni ufalme kwa mujibu wa unabii, na kwa hivyo yeye hujidhihirisha kupitia kwa wafalme. Ama ona kwa mfano ukisoma Ufunuo 12, mfano ule wa Yesu wakati anazaliwa, anasema joka alikuwa tayari kumla. Na si kweli kwamba ni shetani Alikuwa tayari kumla, maana joka ni shetani. Lakini alikuwa anataka kupitia Herode, kumla mtoto.
Mfalme Herode, utawala wa Herode.
So sasa hivyo inamaanisha mafungu hayo ya Ufunuo 12 mahala neno joka limetumika, unaweza kujaza na mfalme Herode. Kumaanisha huyu shetani si kwamba tutafute kabisa aswa na keti wa kona gani.
Wapi?
Ndio.
Lakini ana ufalme.
Ana ufalme.
Na ako hapa duniani.
Hapa duniani.
Hapa duniani. Kwa sababu mwalimu, angalia kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 2 mstari wake tuweze kuangalia tunapoangalia na hili jambo pia la kaskazini. Ufunuo 2 inasema nini? Mstari wake ni wa 13. Anasema kwamba Yesu anasema, napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
Ndio.
Nawe walishika sana jina langu, wala hukuniikana imani yangu, hata katika siku ya Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani.
Ndio.
Mwalimu, nina jambo pale.
Yes.
Ukiangalia Mungu ako mbinguni ndio, lakini yu pamoja nasi.
Bila shaka.
Mungu yu pamoja nasi na unapomkaribisha Mungu ndani ya maisha yako, roho wake uketi ndani ya roho yako. Kwa hivyo tunaona kwamba pia ukigaidi Mungu unamkaribisha shetani. Kwa hivyo shetani naye huja kwa njia zake na kuketi ndani ya roho ya mtu. Kwa hivyo unapata ya kwamba shetani anafanya kazi akiwa ndani ya watu.
Hebu kidogo alafu tuendelee hapo. Na wakati Mungu Yesu anaposema Baba, ufalme wako uje duniani.
Ndio.
Ufalme wake ni kwa roho yetu peke yake ama kuna kikundi cha watu ambao wanatekeleza ufalme wake?
Hivyo.
Yeah.
Ufalme wake kabisa ni wanaomwamini. Ndio ufalme wake. Maana unaona Biblia inasema sala ya Yesu Kristo. Anasema
Baba yetu uliye juu mbinguni,
jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje.
Maana Mungu hatimaye atatawala dunia wakati uovu umeangamizwa. Lakini inaanza ufalme huo ndani ya mioyo za watu. Wakati ataondoa dhambi, watakaobaki bila dhambi ndio watakuwa falme kabisa.
Inamaanisha ya kwamba hivi sasa tunapojiandaa katika maisha ya kiroho, inamaanisha kwamba tunajenga ufalme wa Mungu. Maana Mungu Yesu akija kama mfalme wa falme lazima kuwe na subjects ambao ni wanadamu.
Watu wa
Ningependa unifungulie Yohana 12. Kuna fungu hapa nataka
na msisahau kuna kiti cha enzi cha shetani.
Ndio tutarejelea tena.
Yohana 12:31 hadi 33.
Yohana 12
31 hadi 33. Aya 31 hadi 33.
Inasema sasa hukumu ya ulimwengu huu upo. Saa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
Angalia sasa. Yesu anajaribu kuamaanisha nini? Unajua kuna njia mbili. Vita vya Mungu anavipigana kwa upendo. Na vita vya shetani anapigana kwa nguvu za kuua na kuharibu. Sasa alipomteremsha mwanawe chini hapa duniani, shetani alitafuta mbinu zote za kumwangamiza mwana wa Mungu. Kuanzia utotoni kwa wafalme kama Herode mpaka akaua watoto. Unajua Isaya anaposema kwamba Rachel analilia, ni wanawake wote chini ya miaka 4 watoto wao waliouawa. Herode akitafuta kuua huyu mtoto Yesu. Na akatoroshwa akapelekwa katika nchi ya Misri. Sasa kwa ufupi ni kwamba Yesu katika kujitoa mpaka akafa msalabani, kumbe ndio ulipopatikana pigo kwa nani?
Kwa shetani.
Kwa shetani. Na akashindwa na upendo wa Mungu. Na anaposhindwa, Kristo anasema amefurushwa. Amefurushwa. Furaha nataka kuleta kwa Wakristo ni kwamba tusiwe na wasiwasi.
Kweli.
Hata ingawa tunaona shetani yuko pamoja nasi, lakini hana mamlaka. Hata hiki kiti tunachosema ako nacho hapa hakipo, kwa sababu Kristo amechukua mamlaka na anatunza watu wake.
Amen.
Shida tu kwa wanadamu ni kwamba tuna imani katika huyu Yesu.
Na kweli mwalimu,
Naam.
Inahitaji ieleweke vizuri. Mtu asija akawa na hofu kana kwamba basi shetani yuko tu peke yake hapa. Fungu hilo alilosoma mwalimu, hali hii ya kufurushwa kwa shetani, Ukimpokea Madam Jones akimpokea, amefurushwa ndani ya moyo wake.
Mm.
Na pasta mwingine hapo akipokea, amefurushwa ndani ya moyo wa huyo mchungaji.
Mhm.
Mwingine mtu tu wa kawaida akipokea Yesu, huku ndio shetani kufurushwa.
Mhm.
Na hatimaye dhambi inaposafishwa duniani, basi shetani amefurushwa kabisa.
Ni kweli.
Kwa hivyo yupo kweli, na hata kiti cha enzi ako nacho hapa duniani, lakini atafurushwa.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo kwamba kitu cha enzi hapo anasema kwamba ninajua panapoketi, lakini yeye mwenyewe aketi, lakini ameweka wakili. Kitabu cha Ufunuo 13 umesema ya kwamba naye alimpatia uwezo.
Wakilishi wake uwezo.
Mm.
Kwa hivyo je, swali likaja, je, anaweza kukaa, ako na agent wake, ako na watu wanaomsaidia kwa kazi hii, kwa shughuli hii?
Na labda tuweke vizuri hapo, maana Mkristo kabisa anahitaji kujua maajenti wa shetani, ndio ujitahadhari naye.
Mhm. Mm.
Lazima huwe umejua ni akina nani, ni watu wa aina gani. Ona shetani mwenyewe mwenyewe kabisa amekuja kwa Yesu, lakini anakuja kwa njia ambayo mtu kawaida angetambua.
Mhm.
Anamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, subadilishe mawe haya yawe mikate.
Mhm.
Yaani lugha nyororo tu, lakini usipokuwa na hekima hii ya kusema mbona akanishuku kama mimi ati mimi si mwana, kama wewe ni mwana wa Mungu.
Lugha. Mhm. Hekima. Mm. Mhm. Si mwana. Mwana wa Mungu.
Kwa hivyo maajenti wa shetani wanaweza simama katika mimbari za kanisa wakahubiri, wanaweza hata
Mm.
Kama kitabu cha Mathayo inavyosema 7, kwamba mjadharini na manabii wa uongo
ndio wa uongo
Mm.
wamevalia mavazi ya kondoo.
mavazi na wanavaa mavazi kanzu ya mchungaji, lakini kabisa ni ajenti wa shetani
Mm. Ni kweli.
Hata title ni mchungaji ama ni nabii
kabisa.
Bishop.
Ndio, ndio.
ndio anaweza kuwa anavalia hizo vitu.
Mm.
Aha.
Na ndugu mwenyekiti, tuelewe hivi pia. Niliposema katika waraka wa Yohana ya kwanza 2:15-16, dunia, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha maisha. Shetani ametumia hivi vitu vitatu pakubwa sana kuongoza dunia.
Mhm.
Unaona, katika mali ya dunia amebeba dunia yote, anaambia watu mali. Ukipata mali wewe ndio utakuwa mtu.
Asante. Kwa hivyo kumbe kwa njia ya kutafuta mali, tamaa ambayo anaona tamaa tunazozipenda na tuletea vitu ambazo zitatufanya
Basi ndio hizo analeta.
Vikwazo.
ile kwamba. Kwa hivyo tumegundua kwamba mmoja ataweza kutumia mtu.
Mm.
Ndio,
Mhm.
Maanake wakati ule tangu mwanzo alitumia nyoka.
ndio.
Na hata kitabu cha Wakorintho wa kwanza wa pili 11:14 anasema kwamba si ajabu ajibadilishe kuwa nuru, malaika wa nuru.
Alitumia nyoka. Mm.
Kwa hivyo kwamba yeye anaweza kujibadilisha kuweza kuonekana kwa njia hiyo. Hata anaweza kujibadilisha kuwa kama malaika wa nuru. Jambo lingine tumegundua kwamba hizo vitu anazovitumia. Ni nini kingine shetani anaweza kutumia kuweza kufikia mwanadamu?
Unajua, jambo moja mimi nataka kusema ni hivi. Shetani hana lake. Hata hawezi kuumba chochote. Lakini anatumia alivyoumba Mungu kupotosha mwanadamu. Kumpotosha tu na kumtoa kwa Mungu wake.
Mwalimu, sasa hapo
Shetani anaweza kuja kupitia kwa vyakula ambavyo tunavinunua. Siku hizi tunanunua vyakula ambavyo vina mambo yake. Anaweza kupitia ndani ya hizo. Shetani anaweza kupitia hata kwa televisheni ambayo tunaziona. Tunaona watu wanatazama vitu ambavyo havifai. Shetani anaweza kuja
Kutumia teknolojia kwamba siku hizi tuna access kuona TV, mafundisho fulani kwamba mtu alikuwa amekufa lakini amepewa nafasi nyingine kuishi, na pia watu kuja kubuniwa na simu.
kuishi.
Yes.
Mwalimu, hata kuna njia nyingine ambayo shetani ameiweka vizuri sana ya watu kusema mimi siamini chochote, mimi siamini kuna Mungu.
Mhm. Mhm.
Wanajiita atheists.
Mhm.
Na mtu anafikiria akisema amini kwamba kuna Mungu, basi amejiepusha pia na shetani.
Mhm.
Ukweli wa mambo ni kwamba ni shetani
Ndiye anamuongoza.
Amemko kwa
amemuongoza.
Aha.
Maana Biblia inasema wazi, wajinga husema
mimi namna hiyo kusema hakuna Mungu.
Hakuna Mungu.
hakuna Mungu.
Ya kitabu cha Zaburi 14 mstari wa kwanza anasema wajinga mpumbavu husema moyoni hakuna nani?
Ndio, ndio, hakuna Mungu.
Hakuna Mungu. Ndugu mpendwa mtazamaji popote ulipo, ni kwamba shetani ana mbinu nyingi. Wengine amejitokeza wazi kuabudu shetani.
Mhm.
Kuna wale ambao wamejitoa kabisa kwa sababu sisi tumeamua we are satanist, ni watu wa kuomba kwamba Wakristo wasionekane katika dunia hii.
Mm.
Kuna wale ambao wamejitolea kuchukua nafasi kama Wakristo ama kama watu wa Mungu, Wanakuja, lakini mwisho ni kupoteza watu wa Mungu. Kwa hivyo, lakini jambo nzuri ni kwamba Mungu hajatuficha jambo hili. Yeye anasema sijaribuni kila roho ujue zimetokana na nani. Ni Mungu wa upendo. Na jambo ambalo nataka niwahakikishia kwamba kuna ushindi kwa Yesu Kristo. Shetani ananguruma kama simba. Si kwamba ni simba, Lakini hana meno, ananguruma na akitafuta kukumeza na kukuharibu.
lakini hana meno.
Lakini Yesu anasema ukitubu dhambi zako, yeye ni mwaminifu, atakusamehe, atakusafisha na kupatia uzima wa milele. Itakuwa ni raha ya ajabu, ndugu wapendwa. Shetani huyu alishindwa pale msalabani. Alidhani amemuua Yesu, lakini Yesu alipofufuka tangazo likatoka mbinguni ya kwamba ushindi umepatikana kwetu sisi wote. Mtazamaji, Yesu akasema hivyo alipoenda mbinguni, na aliporejea akaambiwa wanafunzi wake, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, basi nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Aaminie na kuokoka, na aaminie na kubatizwa ataokoka. Ndugu mpendwa, muamini huyu Yesu, nawe utakuwa mshindi na zaidi ya mshindi. Ubarikiwe hadi kipindi kingine, Mungu akitujalia.
Amen.